Bwana mtazamaji wa Shingo TV, kama kawa kama dawa, leo tupo maeneo ya Ilala hapa jijini Dar es Salaam, kwenye kituo ama sehemu ambayo inapatikana mitumba, lakini pia machungwa yanapatikana vile vile. Tumekuja kupiga nao story. Naitwa Muhammad Kitalambo hapa, lakini pia nyuma ya kamera pale Kim_Melo yuko pale katika kuhakikisha kila kitu kinakwenda vizuri. Usisahau kusubscribe channel yetu YouTube pale Shingo TV, Instagram tunapatikana kwa Shingo TV na Facebook tunapatikana na kwa jina la Shingo TV. Tunao hapa wadau wa soka, wapenzi wa soka, wapenda burudani, wana michezo, tuko nao hapa wote kwa pamoja. Kubwa zaidi lililoweza kutuleta hapa ni kuhusiana na vilabu vyao, vilabu vya watani wa jadi Simba na Dar es Salaam Young Africans. Tuko wote hapa tunapiga nao story katika kujua mwenendo wa vilabu vyao ni upi, mtazamo wao mpaka kufikia wakati huu ni upi. Tunao hapa wadau wa soka. E bwana kaka, vipi?
Bana, safi kabisa, nashukuru Mungu ndugu yangu.
Unaitwa nani?
Bana, mimi naitwa Rashid Adamu Mleamu au maarufu Gebo.
E bwana Gebo, wewe ni mshabiki wa klabu ipi?
Mimi mshabiki wa Simba Sports Club.
Mshabiki wa Simba Sports Club.
Naam.
Ligi imeanza tayari kwenye ngao ya jamii, mlilazwa na viatu na msimu ushaanza, mkaenda kule Mara ikalala Ndaza. Mtazamo wako unaionaje Simba kwa sasa?
Mimi nafikiri mtazamo wangu niko tofauti kidogo na mashabiki wengine. Mimi mtazamo wangu ni kwamba kwa sababu ligi imeanza na haya matokeo mimi yaniumizi kichwa. Timu yangu nimejaribu kuiangalia timu yangu kwa makini sana, naiona mbele ya safari tunakoenda tutakuwa wazuri zaidi. Unajua anayenuna leo ana uwezo wa kucheka kesho, na anayecheka leo ana uwezo wa kununa kesho. Hilo kwangu mimi halina tatizo. Matokeo yale ya sare kwa uwanja ule wa Musoma kwangu mimi haikunistua sana, kwa sababu mwaka jana katika kumbukumbu yangu pale Musoma timu kubwa moja tu ndio ilichukua pointi 3, ni sisi tu Simba, lakini wengine wote walienda wakatoa draw. Ile si timu ndogo, ni timu kubwa, iko katika shirikisho, na wao vile vile bado ligi inaanza, damu ziko kasi, wana nguvu zaidi. Kwa hiyo hiki si kipimo kwamba eti ndio tumefeli, hapana. Mbele ya safari tutakuwa bora zaidi.
Umesema wao wana nguvu, nyinyi nguvu ina maana mmezipoteza wapi?
Sisi si kwamba kusema kwamba wao wana nguvu, si kwamba sisi tumepoteza nguvu. Amini ni kwamba sisi na sisi nguvu tunazo, ila unapocheza na hizi timu ambazo kiasilia zinakuwa ni underdog, unapocheza nao lazima wao wanakuwa wanatumia nguvu nyingi zaidi kuliko nyinyi. Nyinyi mnatakiwa mtumie sana akili nyingi. Sasa tumetumia uwezo wetu tuliokuwa nao, lakini ndio hivyo, na mwisho wa siku tukapata draw. Ila ile draw haiwezi kunifanya mimi nione kwamba timu yangu si bora. Hapana, timu ni bora na iko safi, na mbele ya safari tutafanya vizuri tu zaidi ya hapo. Si kipimo kwamba eti madamu tumetoka draw basi Simba ni kwamba mbovu, au tulifungwa goli moja basi Simba ni kwamba mbovu. Hapana, kitu kama hicho hakuna.
Pengine labda kile kigegaziko cha kuweza kupoteza kwa watani wenu wa jadi ndio kimewapelekea mpaka muanze kupata ile jini la kuweweseka kuweza kupoteza.
Kufungwa na Yanga sio jambo geni, kwa sababu Simba kamfunga Yanga, Yanga anamfunga Simba. Hivyo ni vitu vya kawaida. Ule ni mchezo na ilikuwa lazima mshindi apatikane. Hata kama tungecheza dakika 400 angeenda matuta, tungepiga penalti 600 600, angepatikana tu mshindi. Kwa hiyo yeye ilikuwa ni siku yake, amepata ushindi. Hilo sio tatizo.
Pengine msimu huu unawaambia nini sasa mashabiki wa soka?
Mimi unajua mashabiki bwana wamegawanyika katika mapande tofauti. Kuna mashabiki wao kazi yao kuona nyavu tu zinatikisika ndola yao. Kuna shabiki huyu yeye anaenda uwanjani kazi yake kutizama mpira. Lakini kuna watu wale watu wa mpira wale. Mfano kama mimi ni mtu wa mpira. Naelewa, naitizama timu yangu, najaribu kutizama na timu pinzani zingine. Hiki ninachokisema kwamba mtu anayenuna leo anaweza kacheka kesho, usinifikirie nakisema kwangu mimi tu, labda sisi Simba. Nazungumza hata watani wetu wako vizuri, sio kwamba wako vibaya. Hata sisi tuko vizuri, lakini changamoto inayokuja hapo mbele ya safari ni kubwa zaidi, kwa sababu nimeona game ya watani zetu ya juzi ile na Kagera, dakika ya 70 kwenda 75 tayari pumzi imekata. Ule ugonjwa ambao upo miaka miwili iliyopita ni ugonjwa ambao nimeuona tena upo. Lakini kuna tatizo ambalo lipo nalo vile vile kwa wapinzani wetu, mpaka namba kutoka 1 mpaka namba 6 wanacheza sasa hivi, naona wanachezesha double odd midfield, Bangala, Aucho wanapenda kucheza kwa pamoja ili kudhibiti mashambulizi, lakini hawana mtu sahihi anayetoa mipira kutoka pale juu kwenda, yani kutoka kati kwenda juu. Kazi kubwa anaifanya sana Fei Toto, anashuka anapanda, ndio maana juzi umeona mwalimu wao amemtoa Fei. Kwa hiyo hicho nacho vile vile hata huku sisi nilipokuwepo mimi, ndio maana nakwambia baadaye tutakuwa bora. Sisi mwalimu, unajua tumeondokewa na key player. Timu yote inakuwa na macho. Yaani jicho letu sisi lilikuwa ni kwa Clatous Chama, na huyu ndio aliyekuwa anaamua.
Kwamba timu sasa hivi inakwenda hivi, sasa hivi inakwenda hivi kutokana na aina ya timu tutakayokutana nayo. Sasa kuondoka kwa yule, sasa hivi ukiitizama timu ya Simba tunamkosa mtu ambaye anatoka pale juu, yani pale kati kwenda juu, ambaye yeye sasa ndo atakayeamua kwamba nini tufanye. Lakini naona mwalimu wangu kitu anachokifanya, juzi kamuingiza Sako, akamwambia aje acheze hapa chini juu ya Nyoni. Nimeona kile kitu alichokifanya nani Duncan Nyoni. Nimekiona, lakini alimuingiza Sako, nimeona ile pressing ya Duncan Nyoni kwenda kwa Sako na Banda. Tumepata mipira miwili ya Sako ilikuwa ni hatari, lakini mpira wa tatu ulizalisha penalty, na kukosa kwa Boko ni kitu cha kawaida duniani, mchezaji wote ana uwezo wa kukosa penalty. Ila kaka, ngoma sio ukiikuta tu uicheze, sikiliza na wimbo wake ndio uweze kuicheza. Subiri moto unakuja.
Lakini kuondoka kwa Chama, kuondoka kwa Miquissone, inaonekana kwamba bado kocha anaendelea kusuasua, na hii kusuasua kwake kunapelekea kupata ndaza, lakini pia kupoteza kabisa matokeo.
Aha, hilo kwanza naomba nikiri kuondoka kwa Miquissone na Chama kwenye timu ya Simba, yako mapengo ambayo wameacha. Na mwalimu mimi siwezi kusema kwamba anasuasua. Unajua mwalimu yoyote duniani anapokuwa anaondokewa na watu ambao kwake yeye ndio ilikuwa macho na kwa wachezaji wenyewe uwanjani ndio macho yao, lazima awe na wakati mgumu wa kuamua nani na nani ili akae. Japo unajua mwalimu ni binadamu, mimi na uwezo wa kuona. Mfano mimi macho yangu yanaona kabisa kwamba kama unamweka Kanuti juu na unamweka na Duncan au na Bwalya, alafu chini ukamweka Mkude na Tadeo Lwanga, timu itakwenda vizuri kabisa, kwa sababu Kanuti ana uwezo mkubwa wa kupiga penetration pass. Lakini haina shida, mimi nafikiri hapo mbele hapo mwalimu ana kitu anakiangalia, na ndio maana uliona sometimes Sako mechi ya Yanga alikuwa anatoka kulia, lakini mechi ya juzi alimweka katikati, katokea katikati, alafu Nyoni, Duncan Nyoni alivyomuingiza ulimuona kuna muda alikwenda pembeni kule akisaidiana na yule Israeli Mwenda, lakini baadaye akamwambia afinye ndani. Alipofinya ndani tuliona kile kitu alichotuonyesha. Kwa hiyo kwa mtu wa mpira unajua kabisa hapa pana jambo fulani ambalo linakuja mbele ya safari. Kaka usipate shida. Yaani bado kidogo twende mechi kama 3-4 hivi, kuna mtu anakufa 3, 4, 5 kama kawaida, haina shida.
Msimu huu vipi, mtachukua mara ya tano?
Kaka, kwanza lazima niseme tutachukua kwanza. La pili, mimi kama mtu wa mpira, ligi ya sasa hivi ni tamu sana kwa sababu ina changamoto kubwa sana. Na huu uwekezaji alioweka Azam umetoa hamasa kubwa sana hata kwa vilabu vidogo. Ukitazama, nimetazama jana marudio ya mechi ya Dodoma na nani Polisi na KMC. Niliona ule mpira namna unavyochezwa. Niliona mechi ya Namungo na wale Gold wale Geita. Niliona namna wanavyocheza. Kutakuwa na ushindani mmoja mzuri sana kumeleta chachu. Kwa hiyo hata ubingwa naposema nachukua, ni mimi lazima niseme nachukua kutokana na timu yangu. Lakini changamoto mpaka uende kuchukua ubingwa, mwaka huu lazima pachimbike. Hatuwezi kuachana mbali, tutachana kidogo, ila mtani asahau kidogo kwanza, twende tano kwanza.
Mtani asahau kidogo, wanakwenda mara ya tano. Ni shabiki wa Simba huyo, lakini naye pembeni yangu hapa shabiki wa Young Africans wa kina Bugatti. Bwana unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Fidhi Ibrahim.
Bwana umemsikia anasema wanachukua tena mara ya tano. Hii inawezekana?
Kwa sasa ninavyoiona timu yangu naamini ya kwamba ubingwa sasa hivi tunaenda kutafuta, kwa sababu tumesajili, tumeangalia wapi tulipokosea msimu ulioisha, tumerekebisha makosa, wadhamini wetu wameona wapi wasajili, wameleta wachezaji. Mechi ya watani pale tumeona wachezaji wamecheza katika mfumo mzuri kabisa na tumepata ushindi.
Mtani wako anasema kwamba inapofika kipindi cha pili dakika 70, dakika 75 mnakata pumzi, mnatepeta. Hii kwako unaionaje?
Hiyo kwa mimi ninapoangalia kama mwanasoka naona kwamba ni mfumo wa kocha ambapo anautumia yeye mwenyewe, kwa sababu tunaangalia approach ya Yanga katika kipindi cha kwanza anacheza mpira na anapata matokeo. Kipindi cha pili Yanga anacheza mpira lakini anakuja na defense, lakini mwisho wa siku tunaona timu inapata matokeo.
Lakini inaonekana kwamba kipindi cha kwanza mnaonekana ndo mnafanya kazi kubwa, kipindi cha pili mnapotea kabisa, hamuonekani. Mtani wenu anasema kwa staili hii hamuwezi kuchukua ubingwa.
Ubingwa tunaweza tukauchukua kwa sababu timu yetu bado tumeanza kuitengeneza juzi hapa. Wachezaji waliosajiliwa tumeona muunganiko wao umeweza kupatikana kwa mechi takriban hizi tulizocheza karibuni hapa za kirafiki zile, pamoja na mechi za kimataifa ambazo tumeenda kushiriki japokuwa tumetoka. Ila katika mechi ya watani wetu tumeweza kurekebisha makosa. Wachezaji ambao labda walikuwa hawana nafasi ya kucheza kwa kipindi cha nyuma tumeona wamepata nafasi, wameweza kuperform, na pia hao wao wamepelekea tumeenda kupata ushindi katika mechi hiyo. Na kwa mechi tena ya Kagera Sugar juzi tumeona pale wachezaji wale wale ambao walicheza, kuna wengine wameweza kucheza vizuri, wameweza kuperform katika muunganiko uliotakiwa, wameweza kutupa matokeo na tumeweza kupata pointi 3.
Sawa, pengine unaombea nini mashabiki wa Young Africans ambao kwa sasa wanakutazama? Pengine juzi walifurahishwa na kiwango na Kagera, baada ya kipindi cha pili ukaonekana kama kupwaya vile, unawaambia nini? Maana watu sasa hivi washatokea kukata tamaa na ule mwenendo tena kuonekana kwamba dakika 45 za mwanzo watu wanafanya vizuri, lakini dakika 45 za pili timu kidogo inakuwa inashuka.
Kwa timu yetu ilivyo, kwa mfumo tunaocheza na kwa mwenendo tunaocheza, labda wa kudominate match katika kipindi cha kwanza, nashukuru ni mfumo labda ambao sio mzuri, lakini kwa kocha tunaona kabisa mfumo huu umeweza kumpa matokeo. Kipindi cha kwanza Yanga ana dominate game, anapata matokeo. Kipindi cha pili Yanga anacheza mpira, ana possess, lakini mwisho wa siku anaweza akadefend na tukapata matokeo yale yale. Tunaweza tuka draw match kwa kipindi cha pili, lakini kipindi cha kwanza tukawa tumepata matokeo. Pia niweze kumkumbusha mtani wangu, labda kwa sisi wana Dar es Salaam Young Africa tuliweza kupata ushindi katika uwanja wa Musoma last season. Tulipata goli dakika ya 70, goli la Michael Sarpong, assist ya Ditram Nchimbi. Kwa hiyo sisi wana Yanga tuliweza kupata pointi 3 katika uwanja wa Musoma, lakini Simba leo hii ameshindwa kupata pointi 3. Timu yetu iliyokuwa msimu ulioisha na sasa ni tofauti. Tulikuwa hatuna striker ambaye anaweza kastick, lakini sasa hivi tumeona, tumeweza kuona wadhamini wetu wameweza kusajili, tumeweza kupata mastriker wawili, double strikers, tunaweza tukachezesha, tunaweza tukachezesha striker mmoja na bado tukapata matokeo. Ndio maana hata mechi ya juzi hapa tumemwonyesha striker Mayele ameweza kutupa matokeo. Ametoka Mayele ameingia Makambo, bado amestill, ameweza kusumbua backline ya Simba. Still tukaweza kudraw match katika second half na tukaweza kupata matokeo.
Kushindwa kupata kwa matokeo kwa Simba Sports Club kwenye uwanja wa Mara, na ukaelezea kwa maana ya last season Sarpong aliweza kufunga pale pale Mara, uwanja ndio ule ule.